Kenya, tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa, hatujawahi ona Somalia. Mkituona sisi mnatuita Shawab, hamtaki haki yetu, hamtujui sisi ni nani. Lakini nawaeleza kitu, mkishinda kuleta haki ya brother yangu, wallahi, in the name of Allah, I'm the lion of Africa, I'm Somali. Watu wengi watakufa, watu wengi watakufa. We need justice of Ahmed Umar Sheikh. We are the upcoming leaders. Hatutaki tufuatilie nyanyo yenu mkilalia haki ya brother zangu. Tunawaomba our area MP, haki ya brother yangu. Mimi Sahara Ahmed nataka ni mimi ndo nitaanza. Naambia President Ruto, please, I'm too emotional kwa sababu mimi ni msichana. Unaona nikitetemeka hapa. Mimi ni mama. Ya nini kila siku mnaua vijana yetu? Haki gani? Tuna mkosa gani? Kila siku mnaenda na vijana na hatuoni. Vijana yetu tumekosa wengi. Wengine mnamaliza, mnatuita Al-Shabaab, mmetutesa na sisi tuko Kenya. Sisi tuko Kenya. RDU Modica, hatutaki nyinyi. Hakuna kitu mnatusaidia. Hamfanyi kazi. Sijawahi ona RDU ameleta Al-Shabaab. Umeona? RDU hamfanyi kazi, kazi yenu imekuwa trafika. Kama unataka trafika, kuja andikisha trafika, tutakupea. Sisi tunasema RDU watoke pale. Yule kijana alishoot kijana yangu Bokolowe, nitamtoa kofia aweke chini mimi. President Ruto, mimi nakuomba kwa jamii mdomo ya Somali, North Eastern, kijana yangu apate haki. Naomba kijana yangu apate haki. Justice for Omar. I need justice for my boy Ahmed Sheikh Omar. I need Ahmed justice yake. Hatuta yeye. Kwa majina naitwa Sahara Ahmed Barre, I'm youth from Modogashe, Lagdera. Huyu kijana waliua RDU jana usiku ni brother yangu. He is my brother. Yale yotendeka jana usiku hatujafurahia. I'm asking RDU kazi yao ni nini? Tunaona njiani wakisimama, hatujui wao ni traffic, wanasimamisha mataksi wakiombaomba mia mia, na tunajua hiyo ni business yao na wanafanya biashara ingine. Sheria ya Kenya haikubaliki. Hao askari business yao yenye wanafanya hivyo, ukibeba sukari wanachukuanga 100,000, 20,000, 10,000, kitu kama hiyo, na ni RDU, sio traffic. Hawaangalii unabeba nini, wanakuuliza 100, ukipatia 100 wameenda, hawajui umebeba nini. Malori wanatoka Wajir wakienda Nairobi kupeleka drugs, na ni drugs yenye imetumaliza. Hauwezi ona drug, gari ya drug imeshutiwa na umeua huyo mtu amebeba drug, na drug ndio kitu mbaya hapa Kenya. Tunaambia President Ruto, kama unataka ku manage hiyo rules zako, ati unasema kitu yenye imetoka Somalia isikuje Kenya, kwa nini umekubali drugs iende hadi Nairobi, hadi Garissa County? Kwa nini hawa RDU hao wenye wamebeba drugs, kwa nini wanatafuta mataksi wanaua kijana zetu? Especially watu wanaua ni wa Somali. Ya nini? Tumefanya kitu gani? Sisi ni wa Kenya, tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa, hatujawahi ona Somalia. Mkituona sisi mnatuita Shawab, hamtaki haki yetu, hamtujui sisi ni nani. Lakini nawaeleza kitu, mkishinda kuleta haki ya brother yangu, wallahi, in the name of Allah, I'm the lion of Africa, I'm Somali. Watu wengi watakufa, watu wengi watakufa. We need justice of Ahmed Umar Sheikh. We are the upcoming leaders. Hatutaki tufuatilie nyanyo yenu mkilalia haki ya brother zangu. Tunawaomba our area MP, haki ya brother yangu. Mimi Sahara Ahmed nataka ni mimi ndo nitaanza. Naambia President Ruto, please, I'm too emotional kwa sababu mimi ni msichana. Unaona nikitetemeka hapa. Mimi ni mama. Ya nini kila siku mnaua vijana yetu? Haki gani? Tuna mkosa gani? Kila siku mnaenda na vijana na hatuoni. Vijana yetu tumekosa wengi. Wengine mnamaliza, mnatuita Al-Shabaab, mmetutesa na sisi tuko Kenya. Sisi tuko Kenya. RDU Modica, hatutaki nyinyi. Hakuna kitu mnatusaidia. Hamfanyi kazi. Sijawahi ona RDU ameleta Al-Shabaab. Umeona? RDU hamfanyi kazi, kazi yenu imekuwa trafika. Kama unataka trafika, kuja andikisha trafika, tutakupea. Sisi tunasema RDU watoke pale. Yule kijana alishoot kijana yangu Bokolowe, nitamtoa kofia aweke chini mimi. President Ruto, mimi nakuomba kwa jamii mdomo ya Somali, North Eastern, kijana yangu apate haki.
Naomba kijana yangu apate haki. Justice for Omar. I need justice for my boy Ahmed Sheikh Omar. I need Ahmed justice yake. Hatuta yeye.